Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Iko jambo nataka kuongelelea kuhusu ule wa Maua, ule wa Maua ambaye alikuwa anasema eti wanaweza furahi siku moja wakiamuka asubuhi wapate Raila Odinga amefariki, kwa sababu Wajaluo wameingia kwa serikali ama watu wa ODM Joe Oparanya, Mbadi, Opiyo Wandayi na Raymond Omollo kukuwa PS wa Interior. Hiyo kitu iliuma wa Maua na nani alikuwa nyuma yake anacheka kama malaya, wale walikuwa wanajiita team ground nani wa Mochomba. Mimi nataka nikwambie watu wa Central, nataka kuambia wa Maua na wale mlikuwa nayo hapo au Kikuyu ambao mlikuwa nao hapo, ya kwamba kifo ya Odinga family, even Kenyatta mkubwa walitamani sana Oginga akufe. Hiyo ni mambo ya zamani sana, walitamani sana Oginga akufe. Hiyo ni early 60s, walitamani Oginga akufe, na Oginga alikuja kukufa kama anaenda ku approach 90 years. Inamaanisha Mungu alikuja akamuongeza zaidi ya 30 years mbele ya vile mlikuwa mnatarajia Oginga akufe mapema, na Kenyatta alimtangulia kukufa. So hii kitu ambayo maombi yenyu hii Mungu ajibu. Muliomba Gachagua impeachiwe na akaimpeachiwa. So hii mambo yenyu ya maombi hii ni kama Mungu asikizi maombi yenyu. Sasa tena nimeona mnaomba Raila Odinga akufe. Hii maombi ya Raila Odinga akufe ijaanza leo. Mlianza kuomba maombi ya Raila Odinga akufe 80s, 90s. Mliomba Raila Odinga akufe. Ako mpaka leo hii. Wale walimtamania walienda wakamwacha. Wengi sana wakina Nyachae walitamani akufe, walikufa wakamwacha. Wakina Karisa Maitha walitamani akufe, walikufa wakamwacha. Unaona? So hii maombi yenyu hii ni maombi Mungu hazisikiza. Na mimi nataka nikwambie na naambia Wajaluo wetu, the moment mtu anatamania baba yetu Raila Odinga akufe, huyo mtu ahitaji Wajaluo as community, kwa sababu huyo ndio messiah wetu, huyo ndio king wetu. Ukitaka kufe, hiyo unataka sisi wote tukufe. Na mimi nataka nikwambie, nataka niambie watu wa Mount Kenya, mulitaka Luo community isinde kwa upinzani, mulitaka Luo community isinde na maandamano, lakini Raila Odinga alipiga hesabu hiyo akasema this time round tutasimama na William Ruto na government yake. Na ukaenda faa ukasema na mdomo yako ya kwamba Uhuru Kenyatta alimsalamia tu na hakumpea kitu, kwa sababu Uhuru Kenyatta na familia yake ndiyo chairman ya ukabila katika nchi hii. Hii nchi ambayo iko na hii shida iko, au familia yake kuanzia baba yake ndio walineza hiyo kabila na upisi na nini na hii mambo ya wengine kuona ya kwamba kabila fulani ni superior kuliko kabila zingine. Kumbe hata hii maandamano yote mnaitisha, si eti mnaitisha kwa sababu mnachukia Ruto. Mnaitisha kwa sababu Wajaluo na Luo community wako kwa serikali na sasa waandamani, sasa waiti mambo ya maandamano. That's why mnaita hizi story ya maandamano. Unaona? Na mimi nataka niwaambie na naambie Luo community, hata wale wanaungana na hao, wakitembea na hao, wakijifanya hao ndio wanasikiza watu kuliko Raila Odinga na kuliko Luo community, ya kwamba Mjaluo yote ambaye anaenda kwa hizo maandamano za Wakikuyu, wewe sio Mjaluo, hiyo unaenda kama wewe si Wajaluo. Wajaluo sisi mtatuonyesha njia ni Raila Amolo Odinga. Kama wa Maua wanatamania Raila Odinga kifo, si tunatarajia hiyo community mazuri ya kwenda wapi? Na mimi nataka kusema na nataka kuambia Raila Odinga Mungu atamuongeza zaidi ya 30 to 40 years mbele ya kuishi, bado atazidi kuishi na tutamfuata mpaka hata akikuwa kwa buri. Wajaluo watabaki one na watabaki nyuma ya ule mtu Raila Odinga atatuambia ndio tutafuata. Unaona? Sasa hizo mabaraka zenyu na wale Jaluo ambao wanasaidia nyinyi kumaandamana, sisi hatuko hapo. Wajaluo community tunafuata mtu mmoja. Na watu wa Mombasa mmesikia vile wa Maua anasema hata hiyo kiti ya Joe inawauma. Waluo mlisikia hata kiti ya Oparanya inawauma.
Na as Luo community lazima turally nyuma ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga na ODM as party lazima tusimame na Raila Odinga na Odinga family, na lazima tuambie vile tunafanya. Nikirudi kwa interview ya Matiang'i jana, Matiang'i alikuja na akaonyesha Wakenya ya kwamba wakati alikuwa minister, vile Kipchumba Murkomen ni minister saa hii, hawakujua wale walikuwa wanapelekwa Yala, eti Uhuru Kenyatta hakujua, yeye hakujua. PS Kibicho ambao sasa ni kama Raymond Omolo, pia Kibicho hakujua ya kwamba watu wanapelekwa Yala. Inamaanisha hata Raymond Omolo, Kipchumba Murkomen hawajui, William Ruto juu wakati anasema hata Uhuru Kenyatta hakujua ya kwamba watu wanapelekwa River Yala. So kama yeye hakujua, Matiang'i hakujua, Kibicho hakujua ambaye alikuwa interior minister by the PS by that time, president ilikuwa ni Uhuru Kenyatta, hakujua. Inamaanisha hata President William Ruto ajui kama watu wanapigwa risasi, ajui kama watu wanaabductiwa, ajui kama watu wanauliwa. So President William Ruto, Kipchumba Murkomen, PS Raymond Omolo hawajui ya kwamba watu wanaabductiwa na watu wanauliwa. Mtu anajua ni IG Kanja. So alisema jana ya kwamba ule mtu alijua by that time and think alikuwa ni Kinoti, sijui alikuwa nani, ndio alikuwa nafasi ya Kanja, ndiye alikuwa anajua watu wakiabductiwa na watu wakiuliwa. So tunataka saa hii kumbe na Matiang'i alikuwa kwa docket ya ministry kuliko Kipchumba. Kipchumba ndiye amemaliza sijui mwezi 3 ama mwezi 4 kwa hiyo docket. So mimi naona ya kwamba watu wanafaa waandamanie Kanja. Kumbe wale wanauliwa wanaabductiwa ni Kanja anajua. So mimi hiyo maandamano ya Kanja must go, hata mimi mwenyewe nitajoin, kwa sababu kumbe Kanja ndiye anaabduct watu, ndiye anaua watu na wanawekelea William Ruto, na anawekelewa Kipchumba Murkomen, ndiye anawekelewa kina PS Raymond Omolo. Kwa sababu Matiang'i jana interview yake aliweka clear ya kwamba hata President Uhuru Kenyatta hakujua, yeye hakujua na Kibicho hakujua. So inamaanisha hata nyinyi pia mnawekelea President William Ruto ya kwamba yeye ndiye anaabduct watu, Kipchumba ndiye anaua watu, sijui Raymond Omolo ndiye anajua nini, kumbe ni Kanja. So mimi ningeomba ya kwamba maandamano ambayo hata mimi mwenyewe nitajoin ni Kanja must go. Tunataka maandamano ya Kanja must go, kwa sababu Matiang'i alituweka clear jana ya kwamba mtu anafanya hizo vitu ni IG ya polisi ambao ni Kanja. Tuko nayo sahii ni Kanja. So mimi ningeomba Wakenya na Gen Z ya kwamba hii story ya Kanja must go ndio tunataka, hata mimi mwenyewe nitajoin hiyo maandamano ya Kanja must go. Lakini kama mwezi andamania Kanja kwa sababu ni mtu wenyu, mnaandamania ule deputy IG ule alienda, mnaandamania Kipchumba Murkomen, mnaandamania Ruto na mtu wenyu mnawacha. Hiyo ukabila ya kugawa watu mnaandamania, sisi pia tunaona. Naambia vijana Gen Z, wale wanajiita Gen Z Kenya hii, hii vita ni vita ya Wakikuyu, ni Mau Mau ya Wakikuyu. Wamekuja na njia ya kujifanya tribeless, leaderless, niniless, wanajificha nayo. Unaona, hii kitu si vita ya Wakisii, hii vita si vita ya Waluhya vijana, hii vita si vita ya Wajaluo, hii vita si vita ya Coast, ni vita ya Masai, ni vita ya Wakikuyu kujificha nyuma ya kitu inaitwa tribeless na leaderless. Na mwenye hiyo kitu ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua na Mount Kenya, ndio wamekuja na hii njia. Na mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Luo community turally nyuma ya Raila Amolo Odinga, supporters wa ODM turally nyuma ya Raila Odinga. Mtu hata ambaye anatamania Raila Odinga kifo, Mama Ida, huyo ni mtu hatutaki as Luo community. Unaona, kwa sababu Raila Odinga ametutoa mbali as community. So kama ule mama mwingine hana sura, ule mama mwingine hana sura, hana figa, eti anasema eti wakiamuka asubuhi eti Raila Odinga, Raila Odinga amekufa. Hiyo kiapo mlikulishwa, sisi pia tutakulishwa hapa mbele, ambayo sisi hatutahitaji mtu yetu anaitwa Kikuyu katika. Mimi sitawahi taka mtu anaitwa Kikuyu karibu na mimi, kwa sababu nyinyi mlikulishwa nini kiapo. Na mimi nasema kijana yote Mjaluo ambaye anajifanya ya kwamba anapenda hao watu, mtu apendi Raila Odinga na unatembea na yeye, we pia upendi community yetu na upendi Raila, unaona. So mimi nasema ya kwamba wa maua, wa matakataka, wa madini, Mungu atalinda Raila Odinga na Odinga family, na Raila Odinga atazidi another 20 years. Na Luo community hatuta join maandamano. Nataka kuambia Raila akisema Ruto anarudi term ya pili, tutapiga hiyo kura na tutalinda na ujinga na uzuri. Wacha sasa hivi vile mnajifanya nyinyi wajinga, is a matter of time utajua kweli ujinga yenu haiko. Na hii kusukuma sukuma Ruto, na mimi naambia pia watu wa Rift Valley, mdefend William Ruto. Uasin Gishu wapi wapi, mdefend serikali yenu ya William Ruto. Sisi tutadefend na tutadefend wetu wetu. Wale Wajaluo wetu kwa government wakina PS Raymond Omolo, John Mbadi, Opiyo Wandayi, tuta defend to the last blood. Hatutawachilia. Kama hiyo ndio uchungu yenyu mko nayo na William Ruto, hatutawacha William Ruto, tutamsupport na tutasimama naye. Na 2027 baba akisema ni yeye, by saa 5:30 mtakuwa upinzani 40 to 50 years. Jinga nyinyi.